He claims police officers in plain clothes were part of the group and were in charge of giving direction.
Right now, tonight we begin our bulletin with a chilling confession from one of the goons who allegedly hired by a sitting Nairobi member of parliament to disrupt a post-budget meeting at All Saints Cathedral last Friday. In his confession, the man narrates how they were hired on Thursday evening to disrupt a political meeting organized by one of the opposition figures, only to learn on Friday morning that they were to stage an attack at All Saints Cathedral. The goon, who is in fear of arrest, also alleged that they are always accompanied by plainclothes police officers in the operation that include terrorizing members of the public. Gatete Njoroge has more.
4 days after the country was treated to yet another ugly scene of goons terrorizing innocent Kenyans at All Saints Cathedral, one of the men hired to disrupt the post-budget review meeting has revealed to Citizen TV how the operation was planned and executed with blessings from politicians and security officers. The heads up came from one of their team members.
Akatuambia kuna shughuli ya Rigathi Gachagua tao. Sasa pia kuambia kuna shughuli, tukauliza ndio ngapi, tukaambiwa ni 2,000. Sasa kuko na hiyo time ya kuuliza, tukaambiwa kila mtu mnatafuta pikipiki, mnakaa watu wawili kwa pikipiki na mwenye pikipiki.
Once they got to town, the brief changed. They were redirected to All Saints Cathedral. Their mission, to disrupt a meeting organized by members of the civil society to discuss the budget. He claims police officers in plain clothes were part of the group and were in charge of giving direction.
Fika huko tukaingia na mapikipiki. Ama polisi tulikuwa nao wakatuambia, hii inachoma, tutoe mapikipiki twende tupaki nje. Kuna mahali tulionyeshwa hapo kando, wale watengeneza barabara, tukaeka mapikipiki. Tuliambiwa kutakuwa na CCTV. Saa mmoja wetu akaona CCTV, sasa ikaleta shida. Sasa polisi pia wenye walisikia kuna CCTV wakageuka watu. Sasa wakaanza kukimbizana na watu, wakaanza kukuaje. Sasa hapo ndo sisi tulitoka mbio mpaka hata tukulipiwa huko. Tulikuwa tunakuja kuletewa pesa kama tumeshafika huko kwetu.
For him, this is not an isolated incident. He has been doing it for some time now. Politicians are their main clients.
Si kitu tuliambiwa kuna MP tu fulani alikuwa ametuma do watu waende shughuli, lakini by the time tulikuwa tunaenda hatukuwa tunajua ni MP fulani, lakini tunajua tu ni MP wa Nairobi. Alikuwa ametuunganishia kazi, lakini bado sasa hatujui ni MP mgani. Ukipata mtu na kitu unaweza chukua tu, ukiona ameweka mbaya chukua. Hiyo time ndio umepata nafasi. So tuseme hiyo MP wana encourage hiyo, lakini si watu wote wanaendanga juu ya hiyo. Kuna tu mtu anaenda pia ile apate hiyo 1000 ama 1500 ama 2000.
But the events after the attack is of major concern to him. He claims they are being hunted down despite them acting on behalf of a politician who continues to enjoy his freedom.
Kama mtu alikuwa hapa tu kujua itakuwa hivyo, wasa ati mpaka saizi mapolisi wanakimbizana watu, ati mpaka kuna watu wawili wameshashikwa, walipelekwa Central na hata hawajaandikiwa nini, wameandikiwa robbery, hawajaandikiwa ile kitu ilifanyika.
Speaking on the Daybreak Show on Citizen TV, Provost Evans Omolo claimed the case was bound to collapse due to influence from powerful politicians.
The said people who financed this stepped in to kill this case because of the publicity it has attracted, said, please release this guy. The guy was released. Two people whose phones was allegedly stolen and went to complain, they were reimbursed 24,000 shillings each so that this case is killed, does not proceed.
Sasa ni simu tu ilipigwa ikasemekana watu wenye wameshikwa kwa huko kwa kanisa waachiliwe. Sasa waliachiliwa tu hivyo, hakuna kitu walitoa, hakuna kitu waliambiwa, waliachiliwa tu wakakuja.